Hapo awali nitakuwa naye Black Cinderella. Black Cinderella. Karibu sana kwenye kipindi. You look lovely.
Asante sana. Thank you.
Huu ni mnyama gani? Hii ni nyoka? Hii ni snake breed kweli?
Yeah.
Yes, it is.
Yeah, it is.
Okay. Hii ni cobra. Anyway, Black Cinderella, karibu sana kwenye kipindi.
Asante, nashukuru.
Majina yako kamili ya kitambulisho M-Pesa ni?
Ya pili sitasema, but ni ya Kiluya.
Why? Oh, so?
Okay, sitasema.
Okay.
Lakini naitwa, yeah.
Uipendi? Okay.
Iko na so naitwa Maureen Imbai.
Okay. And you don't want to associate with her?
Hapana, hapana, tunaweza choma.
Okay. Baba, mama wote Waluya?
No, my mom is Ugandan.
Okay.
My dad is a Luya, Isuha.
Okay. Okay.
Si mi ni mtu wa Boni Khalwale.
So umekuzwa wapi? Kenya, Uganda?
On and off, lakini naweza sema Kenya.
Okay.
Kitale, Matunda.
To be precise.
Matunda.
Maisha yako yote umekuwa Kitale.
Yeah.
Shule umesomea Kitale.
Western, yeah.
Okay.
Eh.
Ulikuja Nairobi kwa mataa mwaka gani?
Niliingia Nairobi, I think ni 20, nitasema 2013, 2015.
Kwa hivyo bado unapotea mjini.
Yeah, actually mi sijui tao. Yeah, I have to get to Ambassador kwanza.
Really? So ndio upate bearing.
Ndio nichukue sasa direction. Yeah.
By the way, mambo ni mawili. Either unakwenda kulingana na barabara ama unakwenda kulingana na majengo. Otherwise utapotea.
Otherwise utapotea.
Mimi na wewe sawia jamani.
Yeah, like but niliingia Nairobi 20, wacha seme 14, 15.
Wow, okay. 15.
Yeah, tuseme 15.
2015. Okay.
Yeah.
Nini kilikuleta mjini?
Kama kawaida ni kuhustle. Wakati ule nilikuwa nimekuja because I had seen some friends of mine, they are slim ladies, walikuwa wameingia modeling. Then sasa mi nikapenda zile cameras nini nini, vile hiyo attention. Napenda attention.
Oh, really?
I like attention, yeah.
What kind of attention do you like?
Yani ile tu nipite tu mtu anifanye nisikie tu vizuri. Najua labda aniite tu aseme, "Hey, Black ni wewe."
Okay. Okay.
Yeah.
Attention from men, women?
No, it's not the other way as it sounds, but most surprisingly, most mi hupata attention kwa madem.
Mostly? Okay. Okay.
Yeah.
Why?
I don't know if it's Nairobi, but utapata dem ananiambia, "Ah, naweza guza mwili wako, naweza sikia kama uko real," unaona?
Kwa nini? Which part is to be specific?
Ah, Makalio.
Adhiambosi.
Yeah, I always get that attention.
Really?
Yeah. But me see mind, it makes me feel good to see other ladies admire me, because it's not been at always.
That's weird. Why would you want attention from women and not naturally?
No.
I don't mind attention, yeah, from the other side.
I always get from men that's why I take it for granted, because I know nikipita mbele, any man will definitely give me the attention.
Okay.
But for the ladies, it's special to me because previously, before I ever became Black Cinderella, nilikuwa napata, I wasn't getting that. I was getting comments from ladies who are, you know, some ladies who are not really pleased with me, na skin color.
Why? Kwa nini? Kwa nini skin color yako iko na nini?
Oh, that's how I got the name Black, because walikuwa like, "Oh, wewe ni mweusi, unajua unaweza pata do, but jibleach kidogo, lighten, unaona, toa tint." So those used to be the remarks.
Okay.
But when I became Black Cinderella, and because I got this name from 2018, that's me mwenye, I created it.
Nani alikupatia jina hili? Ulijiita Black Cinderella.
Yes.
Hukutaka kuji bleach.
I didn't want to bleach myself because number one, my mom, I love her. My mom is black. She's this skin color. And then my mom has for a long time fought this problem with the eyes. She's she blind, partially blind.
Oh, sorry.
So for me to still see my mom looking at me and say, "You look like me," it's mi napenda vile nafanana mamangu.
Anafurahi eh.
So she's second born.
Wewe ni mtoto ngapi? Okay, of how many kids?
Tisa.
Okay.
Wasichana nane, kijana mmoja.
You are not so special.
I'm not so special.
Unajua mtoto special ni wa kwanza na wa mwisho. Au katikati ng'ang'aneni na maisha. I know.
But for the second born in our family, I'm the toughest of all the girls.
Yeah. Yes. Oh, kweli eh?
Yeah.
Imekuwaje, ilikuwaje?
Because my dad is in army. Alafu sasa babangu alikuwa anapenda, unajua sasa kwa sababu kijana alikuja last last. So kuna vile babangu alikuwa amenilea na ile kunionyesha hizi movie za jeshi wakipigana. So nili grow up nikiwa kama tomboy.
Okay.
Yeah.
Wow. From a tomboy to Black Cinderella.
To Black Cinderella.
Where day and night. Okay. Okay.
Yeah.
So Kuna kitu umesema hapo awali kwamba unapenda attention sana. Na unapenda attention kwa sababu gani? Kuna kitu unakosa ndani yako kwamba unataka affirmation kutoka watu usiowajua? Nini kina
Vile nilikuwa nimesema, previously I called myself princess, yeah? And princess was someone alikuwa anakuwa bullied sana. So wakati nilikuwa napatana na wasichana wenzangu, ungesikia wanakuambia, "Guy, we ni msupu, lakini jaribu kidogo utoe, ubadilishe rangi yako, uji bleach." So the comments za these chicks hazikuwa so, hazikuwa zinanifanya nisikie vizuri.
Yeah.
So but when I became Black Cinderella, and that was after I joined Nairobi Diaries, so watu wakaanza, najua kuna vile hiyo jina iko na heshima yake.
Okay.
So siku hizi mi husikia good remarks, nasikia watu wakisema, "Ah, kaa hivyo hivyo," unajua.
So currently wewe ufanya nini na maisha yako, Black Cinderella?
Right now naanzisha project. Naanzisha project ambayo ni mental, because I'm someone nilikuwa nimepitia hiyo mental issues, eh? The time nilikuwa pale ile kipindi ya Nairobi Diaries. So naanzisha hiyo program, alafu at the same time kuna wakati nilikuwa nataka kusimama siasa, but nimeamua kidogo hii miaka 5 niangalie vile mambo iko. Unajua lazima upimie. Nipime kwanza hali, alafu MCA.
Unataka kuingia kwa wadhifa gani? Okay.
Alafu bado mimi pia 24 hours nataka kusimama Western.
Wapi? Okay.
Yeah. But 24 hours mi pia ni mama. So I have my daughter, she's 4 years old. Yeah.
Wow. How is it parenting?
Hey, unajua sasa mi ni single mother.
What happened?
Mnaijua alitoroka, but tuko sawa, tuko sawa.
Why does our sister love this man now? What did you like from this Nigeria?
No, si tulipatana church. So it's at the time ilikuwa inakaa, no.
Okay. Winners Chapel.
Omega Fire Ministry pale South B.
Okay.
At the time ilikuwa inakaa so it was what I wanted, 'cause previously sikuwa nime date mtu rika yangu.
Ilikuwa kwa ile scenario ya turn to your neighbor. Ama ilikuwa vipi, mlipatanaje?
Ilikuwa ile scenario ya praise, unajua wanavurutanga sana the Lord.
Yeah.
Alafu sasa unajua after, unajua mimi nilikuwa nimefurahi 'cause I was sijaingia church na wanasema praise the Lord hivyo so long, yeah.
Yeah. Yeah, yeah.
So this guy akaniona nikicheka, so akani approach baadaye akaniuliza, alikuwa anacheza hizi drums, eh?
Alikuwa wapi kando yako? Ala, ni mtu wa huko mbele.
Alikuwa huko mbele sasa ndio
Na wapi ulikuwa mbele, ukae huko katikati ama mwisho?
nilikuwa hapo mbele mstari wa pili seme, the second bench.
Okay.
So akani approach akaniambia, "Mbona wewe unacheka wakati wanafanya mahubiri, kama umeleta mchezo kanisani?" So ndo nikamwambia, "No, me I'm not a believer, lakini nimefurahi sana vile ule pastor Nigeria mama anahubiri."
Yeah. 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 Yeah.
Yeah. So tukaanza hapo, tukaongea, tukapendana.
Was he a believer himself?
Yeah.
Okay. And now ukamwambia from the word go you're not a believer.
So
It's quite strange. You know what the Bible says? Kwamba if you're a believer na mwingine si believer, you two can never
But sasa yeye ndiye alifanya, unajua kuna zile talent, mi naona ni kama Mungu amenipa talenta mingi mpaka saa zingine huwa nashindwa kufuatilia gani nitafuata.
be together.
Ninaweza nikafanya sinema, ninaweza nikapiga show, nikafanya MC. So wakati tulikuwa tunaongea nikamwambia mimi si I'm not a believer. Aliniingiza kwa mambo ya Mungu, na hata wakati ule nikagundua kuwa napenda wimbo, napenda kuimba, na nikawa naimba pale kanisani.
Okay. So did you get born again?
Yeah.
Okay, wow. Wow.
I got saved, nikakubali Yesu. Then tukawa tunakaa, hata in fact ule pastor, si kwa ubaya, anafaa kuniomba msamaha juu aliniambia, yeye ndiye alinihakikishia akaniambia huyu ni mume wako.
Wow.
Lakini sasa vile wakati mgumu ulikuja,
Ali prophesy.
wakati mgumu ulipokuja,
What was our brother's name now? Adenkule.
Nnamdi, anaitwa Nnamdi.
Ah? Lakini Wanigeria wana majina sexy.
Yeah.
Ati nani?
Nnamdi.
Oh, even me, I'll fall in love with the name. Nnamdi. Oh.
Mi by the way, hiyo wakati nilikuwa nasikia ni kama unaona zile filamu uko chini ya mti, alafu kidogo mnakimbia mnacheza.
I know.
Nilikuwa na feel hivyo.
Anatokea, anapotea, anakuja, anapotea. And then in real life akafanyika hivi.
Alafu alikula missing.
I know. So, what did you love most about this guy? I mean, what's special about Nigerian men, by the way? What ni nini?
Okay.
Because you've dated both. You've dated the Kenyan, alafu na Nigeria, eh? Okay.
No, sija date Mkenya. Mi sija date Mkenya.
Allah. Can't touch with touch.
Ambaye nimedate tu, tukawa na mahusiano ni governor, but
Okay. Governor yupi?
Siwezi nikamtaja.
Kwani gavana si Mkenya? Umemcategorize wapi?
Ni Mkenya, lakini ndio Mkenya peke yake nimedate. Hao wengine wamekuwa
Gavana kaunti gani? Ex governor ama bado ni governor?
nakwambia siku nyingine. Bado yuko. Bado yuko.
Nipe mji. Nipe mji naomba.
Ana familia.
Ana familia.
Ana familia, lakini nashukuru because alinipeleka, alinifanyia mambo mingi kama shule, hela, mamangu.
Alifanya nini? Mnasikia mali tax zetu zinaenda.
Lakini ni mzuri.
Alikupeleka shule?
Wazazi pia, kaninunulia shamba.
Wazazi wakafanyiwa nini?
Anasaidia nyumbani. Alikuwa anasaidia nyumbani.
Okay. Okay.
Yeah.
Akakununulia shamba, title deed yako, majina yako. Nini tena?
Kaendesha angalau gari yangu ya kwanza, lakini haikuwa kwa jina yangu.
Akaichukua mlipoachana.
Akaichukua, eh. Lakini hata sikuichukua mimi ndo nilimpatia because along the way nilipata ule Mnigeria na nikapenda.
Oh, okay. Oh, so ulimwacha governor kwa sababu ni
Na nikamweleza. Yeah, because miaka ilikuwa hakuna future pale.
okay.
Eh.
Nipe mji naomba. Kaunti gani?
Hapana. Ni bado tuko kwa bado huwa tunawasiliana na ni hata atanisaidia mambo ya siasa.
Okay.
Like, so yeah.
Okay. Ni huko kwenyu lakini eh?
Eh.
Ah. Bas. Mpasho wataunganisha. Hii nimeachia Mpasho sasa. So now this Naija man mmepatana, mmependana, mkaanza mlioana rasmi.
Hapana. Come we stay?
How comes na ni mtu alikuwa ameokoka?
Come we stay kidogo kwa sababu nilikuwa I was young pia.
Mhm.
Yeah, alafu pia sikuwa nimefikiria nitaioleka, sikuwa nimefikiria mambo ya mtoto. Ilikuja ile tu, ilikuja ikatupata.
Okay.
Yeah. So pale one month mi nikamwambia mi nina ujauzito. So ile nikikumbuka, aliniambia anaenda kuleta pesa na mpaka wa leo ni miaka 4 sijaimuona.
Ah?
Yeah.
Ukimwambia una mimba yake ya mwezi mmoja
Alifurahi sana. Alifurahi sana, hata akaita marafiki zake akamwambia, ah, ule msichana wangu ana mimba, ana ujauzito. Sasa vile aliniambia anaenda kuleta pesa, mi ni miaka 4 sijaimuona
na mlikuwa mmepangisha nyumba moja, mnaishi pamoja,
kabisa.
nani alikuwa analipa kodi, majukumu nini?
We were sharing. Saa zingine apate, saa zingine nipate.
Okay. Okay.
Eh.
Lakini alikuwa ni mtu unaona kwamba ni mtu responsible.
Sikutarajia atakimbia. Alafu kwa vile alikuwa ameokoka anamjua Yesu, sikutarajia atatoroka ujauzito.
Yeah. Hata kuchezea eh.
Unajua, like hata angeniambia labda unajua sitaki ama tufanye hivi na hivi. Hatukuwa na ile discussion. Yeye aliamua tu mguu niponye. Baadaye akaniblock kila mahali. Nimekuja kuwasiliana naye ni hii mwaka. Nimekuja kuwasiliana naye huu mwaka.
Ulimuuliza nini swali la kwanza?
Wajua kwa ile ujauzito si ati niliweza kuzaa ule mtoto kwa uzuri, kwa ile good conditions, ya.
Yeah.
Kuna mambo mingi nilipoteza sana. And along the way nakumbuka nilikuwa na ile ujauzito ikiwa miezi 5.
Kama nini?
Sikuwa na mahali pa kulala, nilikuwa nimelala nje pale Jeevanjee na nika unajua wanaume unajua. So
Sijui.
okay, so when I was 5 months I met some bad guys on the street. Alafu unajua watu hawaogopi hata kama una ujauzito.
Mhm.
Kuna mtu anaweza kubaka hata kama uko na ile you are at your dying moment.
Were you raped, my sister?
Yeah.
Oh dear.
So kutoka pale unajua hata ile wakati
At this point, my dear, why were you exposing yourself na una wazazi? Okay, kuna huyu gavana unasema ulikuwa naye, uko na marafiki wako. Mbona hukuitisha refuge ama shelter uende ukuwe salama?
No, governor nilimvunja roho. I had broke him wakati nilikuja nikamrudishia gari yake na nikamwambia naomba tu uhai, naomba unielewe. Unajua miaka yetu na ule ni alikuwa ni mwanaume mdogo, umri wangu na wake umeendana, and nikamexplain na yani alikuwa tumeachana juu governor tumekuja kuongea naye kama last year. Alikuwa amenikasirikia cause alikuwa amenifanyia vitu mingi sana na singestahili kumwacha, unajua kuendea ule Nigeria, lakini mimi nilikuwa nimependa, it was my first love.
He loved you. Okay. So kipindi hiki mbona ukurudi nyumbani?
My mom nilivyosema she's been sick, unajua, alafu pale nyumbani kuna watoto 9, Sasa wewe huwezi kuja na ujauzito wako, unajua.
Lakini una mahali pa kulala dadangu, why you expose yourself?
I knew nilikuwa, unajua mimi ukiona character yangu, I'm very strong.
Yeah.
Mimi naweza pitia kitu lakini utajua. Tena I will have the most beautiful smile. Nitakuwa na smile because I'm always positive, yeah? Alafu mi napenda kung'ang'ana. Sipendi ku give up ile urahisi. Alafu at that time nilikuwa marafiki walikuwa, but nilikuwa nimejaribu kuwaomba hata hela, hata sikuwa na hela ya kutravel nyumbani. Nilikuwa nimejaribu kuwaomba hata mahali pa kulala. Unapata rafiki moja ananiambia, "Ah, mi naishi na boyfriend wangu." Hapana, naona kama unajua niko na boyfriend nini, namwambia mi na ujauzito, boyfriend siwezi nikamnyakua, unajua. Lakini unaona mtu ako very insecure.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna mwingine akaniambia, na nimewasamee, but kuna mwingine akaniambia anaweza weka mzigo wangu, bagi yangu ya manguo, niende ndale mahali nitafute mahali pa kulala na kuja naoga nabadilisha.
We.
Sasa unajua sasa mtu akishakwambia anaweza saidia mzigo wako, suitcase yako, lakini wewe mwenyewe binadamu hawezi akakusaidia ama kukupa mahali pa unaweza, unajua faraja, unajua unaamua tu acha nipige life vile inakuja. So mi nilikuwa pale, sikuwa nimeexpect, it's not like nilikuwa nimejiexpose, but hata nilijua na mimba hakuna mtu atanitamani ama unajua kunifanyia kitendo kile, but that's yeah, nilienda hospitali, nilianza antenatal yangu, nikapata rafiki yangu mmoja, ndio alinitesa lakini alinisaidia sana and I'm so grateful, anaitwa Maureen.
I'm so sorry. Oh, yeah. So ulienda hospitali? Yeah.
Yeah, nikawa kama I'm also Maureen.
Maureen are good people, by the way. Oh, you see?
And you're also Maureen.
We are good people.
We are good people.
Yeah.
Alafu na roho nzuri. So huyo ndiye alinisaidia kidogo nikakaa na yeye kama kijakazi wake wakati ujauzito ulifika 8 months.
Yeah. Yeah.
Unajua pia wewe kuna vile hakuwa ananilipa, but kuna vile pia umepata pata tu hela.
Yeah.
Kaingia kwa single yangu hapo Rongai, nikachapa life, nikaenda kuzaa.
Wow. Wow.
So vile huyu Mnigeria tumerudi kuongea, mimi mwenyewe ndo nilimuomba, kamwambia tafadhali, mambo ambayo nilipitia nikianza kukuexplainia nitashikwa na hasira hata nikufanyie kitendo kibaya. Afadhali kama umerudi tuendelee na mambo ya mtoto, atakavyosoma, atakavyokula, but usiniulize vile nimekuwa.
Yeah.
And it's not something I can talk with him.
So amerudi, anawajibika ama
Bado. But
so bado ni wewe tunang'ang'ana na mtoto wako, eh?
yeah, wajua kuna vile tumeongea pia yeye hizo ni kama baraka zilikuwa zinamfuata.
Okay.
Yeah. So pia hajajiestablish.
Yeah.
Yeah, na mimi namuelewa.
Right now are you okay?
Right now niko sawa.
Yeah.
Life imeanza kuwa nzuri.
Kipindi hiki samahani nikurudishe nyuma kidogo na pole kwa uchungu uliopitia. Si kitu mwanamke yote yani anatakiwa kupitia. Ulipata ugonjwa wowote baada ya kubakwa, kunajisiwa? We thank God.
Hapana.
Yeah.
Yeah, hapana. 'Cause I went to antenatal nikapimwa, ile ni the first step wanakupima kwanza wajue mtoto na wewe mko salama.
Yeah.
Sikupata, but ilinifunza mengi 'cause ikuwa ya kwanza pia I was previously a victim. So at that time nilikuwa nimesha accept. Tuseme hii ndio one of the reason why mimi sijatembea na wanaume wa Kenya. Na ile hasira zangu na ile trauma zangu huwa napenda ni
Safari ya kwanza ulibakwa ukiwa na umri gani?
15.
Oh.
Nilikuwa shule.
Mtu unamjua? Nani?
Namsema kwa sababu siwezi ogopa. But nilishamsamehe.
Alikuwa nani, relative?
Hapana. Alikuwa jamaa wa taxi.
Okay. Mama alikuwa amekuweka kwa taxi.
Alikuwa nimefanya makosa shuleni.
Okay.
Yeah. Nilikuwa nimefanya makosa shuleni, nimepatiwa suspension. Sasa ile nikielekea nyumbani na nilikuwa mtundu sana. So nika decide nipitie pitie tao, nikule kule. So unajua unatembea ukikula kule hiyo pocket money kidogo.
Yeah.
Yeah. But it's okay.
Ulisema nyumbani mara ilipofanyika mara kwanza, mama alifanyaje, wazazi wako?
Alishikwa, but unajua kwa sababu nilikuwa mtoto mtundu. Unajua hata huwa naongelesha vijana wadogo. Nilikuwa yani tabia zangu zilikuwa za zile kisirani, mi napenda kupigana, mi yani kila kitu kibaya mi nafanya. So kuna time hizi vitu they work against you. Unapata sasa wewe ndio umekosewa leo, but mtu haezi amini wewe ndio umekosewa. Naona ni kama you caused it.
Yeah. Ulichangia.
Yeah.
But mtoto wa miaka 15 jamani, unachangia vipi?
Sasa alishikwa akaja akasema mimi nimekuwa nikitoroka shule nikimuona, si mara ya kwanza.
Yeah, yeah.
Hivyo ndio vile alijitetea na akasema ako sawa, anaweza nisomesha, anaweza fanya kila kitu.
Alidanganya.
Sasa ilifika mahali mamangu pia akachoka na ile kesi. Alafu unajua kesi ya polisi Kenya si ati inaendanga rahisi.
Yeah.
Inachukua muda mpaka wewe mwenyewe you want justice but you give up.
How will you bring up your daughter differently, my dear?
My daughter, ule hata ningekuja naye hapo ungeona vile nimemlea. I've really done a good job. Juu huwa nataka kila unajua sasa kuna quality Black Cinderella nayo. Mimi nakosea na most of the time huwa naangalia makosa zangu. So with my daughter najaribu sana zile makosa nilifanya kwa maisha yangu, zile makosa zilikuwa kwa maisha yangu, pia ni as much as I'm a victim nazicorrect kwake.
Okay.
Yeah.
Unajuta nini maishani mwako, Black Cinderella? Vitu ambavyo umefanya.
Kwa kila kitu nimefanya. Nimefanya vitu crazy, lakini
Moja wapo. Moja wapo.
nimefanya vitu crazy, crazy, crazy.
Moja wapo.
Moja wapo nilishikwa sawa, nikitoa watoto kwa mall.
Uki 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 nini? Uki uki uki.
Ah, Masawe.
Uki twa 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 guy. Na nani governor?
Na ule hapana, na ule Nigeria wakati tulikuwa tunachumbiana, but one of the things me wana regret kabisa ni hasira yangu.
Okay.
Hasira yangu ni kitu ambayo huwa najutia, sababu saa zingine naenda too much. Unaelewa? Mpaka kuna wakati nilikuwa naona kama mimi niko kama wale watu ambao wanaenda jela kwa sababu wameua mtu. Yeah.
Unaogopa hasira zako, eh?
Naogopa hasira yangu. Najiogopa sana.
Okay.
Hiyo ndio kitu moja na regret.
Okay. What are you doing about it?
I speak. Saizi nimeacha kuwa ule Cinderella ambaye anataka ku play the strong part, 'cause kuna ile part zinakuwa so piled up nashindwa pia kujicontrol. But right now I speak out. Even this one is a healing process.
Okay.
Yeah.
Okay. Nikurudishe nyuma tukimalizia mahojiano. Okay. Bridget Achieng. Of course nilikuwa niulize hiyo swali. Why did you do that to her?
Sawa.
Why ilikuwaje ukaleak picha za mwanamke mwenzako akiwa na uchi wake?
Masawe, hata wewe mwenyewe unajua kuna allegations na kuna zile zimeproviwa.
Okay, inadaiwa.
Aya, anadai anasema, na siwezi nikamblame kwa sababu mimi naye tumeka uadui ambaye yani si hatujafichana. Mimi ni adui wako, ukiniona njiani badilisha njia ama tupatane tu pigane.
Okay.
Hiyo ndo uhusiano tuko nayo na yeye.
Okay.
Because one of the reason why tuna hiyo uhusiano, Bridget aside from baby daddy wake is an ex-boyfriend ambao sipigani mwanaume. Bridget mwenyewe wakati alivyoniona kwa maisha yake mara ya kwanza, nilikuwa nimetoka kujifungua, nilikuwa yani kama nina unajua mwili wa mwanamke ambaye amejifungua. So sikuwa nakaa vizuri kama yeye. Na kuna remarks alianza. In fact mwenye alianza kunibully about my black skin alikuwa Bridget. Yeye ndiye alianza kusema huyu yule ni chokora, black cow, black dog. So wakati yeye tunajuana hivyo. But hizi nudes zake zilitoka Nigeria. Sijai travel Nigeria. Wajua. Na because alisema ile story, alisema ule Linda, akasema, akajaribu kusema Linda alikuwa rafiki wangu mpaka wa leo Masawe mimi sijui Linda ni nani.
Ulijuaje zimetoka Nigeria?
Sijui yule msichana. Picha nimeiona kwa mtandao akipost.
Kwa hivyo sio wewe ambaye ulitoa zile picha.
Mimi si mimi nilitoa zile picha, kile nilifanya na ambapo siwezi nikakataa. Kwa sababu ule alikuwa ni adui wangu na mimi nilifurahia sana. Niliamka asubuhi saa 3 nakumbuka, nikapigiwa simu, nikaambiwa he, kuna news za Bridget. Na mimi nikaambia huyo kola, kata simu haraka haraka uniwekee kwa simu. Akaniwekea zile picha kwa simu. Na sasa vile nilivyoona ile news haikuwa uone na unyamaze. Ilikuwa ni uone na uite mwenzako.
Na usambaze.
Kwa sababu mimi zilinishtua, kwa sababu maisha yote Bridget amekaa akinidhalalisha sana, akisema wewe ni black cow, wewe huja bleach, wewe si msupu, unaona? So mimi kumuona vile anafanana ilikuwa kitu cha ajabu sana, na singeona peke yangu. Nilimtumia paka mamangu, nilimtumia paka dadangu, hata kama ningemtumia babangu pia, because it shocked me. It really shocked me. So mimi sikutoa hizo news zake.
Okay.
Anaweza ni blame labda nilizifikisha kwa watu mbili tatu.
Zilitoka Nigeria lakini wewe ulizipozipata Kenya wewe ndio ulisambaza.
Singenyamazia.
Okay.
Juu zingekuwa ni zangu, Bridget angeniachia.
I don't know, wewe ni mwanamke, si sawa kumwanika mwanamke mwenzako hadharani namna hiyo.
Unaona?
Hata kama kuna uadui fulani, kuna mipaka unasema, hey, lakini maanake mimi ni mwanamke na sasa hivi mimi ni mama tena wa mtoto wa kike. Wisdom calls for direction. Mbona huku msamea? Umeelewa eh? Na kusema kwamba hata umpigie umwambie jamani dada, mimi kapokea vitu fulani.
Lakini news zake, unajua Masawe, si ati mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuzipata. Mimi niliamka saa 3 na news zilikuwa zimetoka overnight. Zilikuwa all over. Tuseme mimi ndo nilikuwa najaribu wale ambao ni contacts wangu wajaziona wazipate. Unajua moto moto.
Surely.
Mimi si mimi, hizo news zake zilikuwa all over. By the time nilikuwa nazipata Masawe.
So hii chuki yako na Bridget ni chuki ya nini haswa?
Bridget hanipendi na mimi pia simpendi.
Why? Why? Wewe humpendi kwa nini?
Mimi simpendi kwa sababu every time, the first time nilimuona alinifanya ni feel so less of myself. Yeah. And always dealing with a bully, lazima wewe pia utataka kufight back. Umeona?
Okay.
Alafu kuna part zingine ambazo Bridget ni mrongo. Kwa especially tukikuja kwa ule baby daddy ambaye ni ex boyfriend wangu, kuna maneno nilikuwa nimeona ana accuse some people na mi nilikuwa najua ukweli. Sasa na mi nikasema hiyo ukweli, akanichukia zaidi. Unaelewa? So mi nikiulizwa mimi na Bridget tunachukiana kwa nini, nitasema spirit zetu ni different. I'm someone who talks the truth. Hivi hata vile unaona na confess, I'm not proud of it, but I'd rather say it out that this is what I did and learn from it than nijifanyie hapana, si mimi na huku nje ni mimi. Unaelewa? Yeah.
Okay. What next for you, my sister?
Mimi saizi kama nilivyosema niko healing process, niko process ya ku talk about everything in my life and also try to kuadvise wale watu wanakuja after us.
Bado umeokoka? Yeah.
Mimi hey, napenda Mungu sana Masai.
Bado umeokoka?
Mi naweza kuombea ukapata miujiza.
Bado umeokoka?
Ndivyo.
Okay, yes. Eh.
Na nishasamia samia watu kama Bridget, I don't have a problem with that.
Ushamsamea.
Kitambo.
Leo saizi nikampigia simu mnaweza kuzungumza?
Hapana.
Oh, ah.
Siwezi nikazungumza naye, staki.
Okay.
Yaani ile unamsamehe na unasema hata kukiwa na kitu ingine itafanyika, nitasema huyu mwanamke nimemwacha na wacha.
Lakini unataka kukaa mbali. Okay.
Yeah, hivyo ndio iko.
Okay. Maneno yako ya mwisho kwa mafans wako, fans wa Black Cinderella.
Fans of Black Cinderella najua wako very crazy. Najua wananisikia saizi wako very crazy. Wakiona kitu ndiao ndiao, yani wanakaa kama ile timu ya Kogalo.
Okay.
But mi kitu naweza waambia, president wenyu amebadilika. Na wakati cause saizi bado naona watu pia ule Bridget akifanya kitu wananikimbilia, wananiambia. Ningependa tu mafans wangu waelewe kuna vile ndio niko pale mbele but I'm not perfect. Alafu kuna vitu ambayo nimecorrect kwa maisha yangu. Moja wapo ni beef, moja wao ni ile kisirani kwa media. So wani support tu but wa adapt na the new one.
Okay. Okay. Wow. Imeenda smooth hivyo na tumemaliza mahojiano. Finished. Next. Asante sana Black Cinderella. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Anataka kwa MCA. Unacheza, unakaa na governor. Anakuingiza kwa siasa.
Siasa.
Safi. Thank you very much kwa kutegea Radio Jambo, tuko pamoja. Kabla kuondoka nikukumbushe